The party that was supposed to, in few years to come, to bring that spark of change,
Chama ambacho kilitakiwa miaka michache ijayo kuja kuleta badiliko, chacha badiliko,
to be initiators of a certain change,
kuanzilisha mabadiliko,
now it's about to go back a lot of steps.
sasa inaanza kurudi nyuma hatua kadhaa, hatua nyingi.
Now your battle will not be to fight for the country, but to rebuild it.
Sasa vita yako haitakuwa kujenga nchi, lakini kuanza kujenga chama.
You don't want that.
Hautaki hiyo.
Don't destroy something that took you years to build.
Usiharibu kitu ambacho kimekuchukua miaka kukitengeneza.
Fools say, destroy it, we will build again.
Wajinga wanasema haribu tutajenga tena.
You see, that's not good.
Sio vizuri.
You were already in a certain level.
Tuko kwenye kiwango fulani.
You were already in a certain level.
Mshakuwa kwenye kiwango fulani tayari.
You don't want to go down from that level.
Hutaki kushuka chini kutoka kwenye hicho kiwango.
Keep it in that level.
Kiweke kwenye kiwango hiko.
So right now, the smartest move that can bring things as we are going to elections.
Sasa hivi jambo bora kufanya ambalo linaweza ikaleta vitu tunapoelekea kwenye uchaguzi.
Although I have already said where the president is,
Japo nilishasema mahali ambako rais yupo,
but if they bring back the previous chairman
lakini wakimleta mwenyekiti wa zamani
and send a statement to the community and to the Tanzanians
wanatuma ujumbe kwa Tanzania.
that we as a team now,
Sasa kama timu
we are deciding this, even including the previous chairman.
kwamba tunaamua hivi, hata kumhusisha mwenyekiti aliyepita,
His silence
ukimya wake
speaks volumes.
unaongea,
It says the party is broken.
nasema chama kinavunjika.
Don't you see Kikwete speaking?
Umuoni Rais Kikwete akiongea?
All previous chairmen for this other party,
Wananchi wote wa hichi chama
they had a say.
walikuwa na usemi, walikuwa wanaongea.
They were speaking. Nyerere, after leaving his chair, he was speaking.
Hata Nyerere alivyoachia kiti chake aliongea.
Why you? You have only one chairman who is out now.
Sasa kwa nini mna mwenyekiti mmoja ambaye yuko nje na yupo kimya?
And he is silent. Think about it.
Tafakari.
You're not getting the country like that.
Haupati nchi namna hiyo.
Until your party can assure the atmosphere in the spiritual realm.
Hadi chama chako kihakikishe anga la kiroho. Hadi chama kitoe tamko
In the spiritual realm, that we will guarantee peace in this country.
katika ulimwengu wa kiroho kwamba tutahakikisha amani kwenye nchi.
It's never going to get the power it wants.
Haiwezi kupata nguvu inayotaka.
Tanzanians, whether they say it or they don't,
Watanzania hata waseme au wasiseme,
they will deceive you like they are going to do riots and fight.
watakudanganya kama wanaenda kufanya mapigano na maandamano.
They won't.
Hawatofanya,
Because they are born in this atmosphere.
kwa sababu wamezaliwa kwenye hili anga,
And the atmosphere has got a peace in its DNA.
na hili anga lina amani katika vinasaba.
It's a nature of this country that we are always preferring peace
Ni asili ya nchi ambako tunachagua amani kuliko kitu kingine chochote.
over anything. Not one Tanzanian wants bloodshed.
Hakuna hata Mtanzania mmoja anataka damu imwagike.
So if you want to bring change by that means,
Kama unataka kuleta mabadiliko kwa namna hiyo,
you will try for 100 years and you'll not get it.
utajaribu kwa miaka 100 na hautopata.
Change your thing.
Badilisha mambo yako.
Show us your previous chairman
Tuonyeshe mwenyekiti wako aliyopita akiongea.
speaking. Show us you can sit with those people who are opposed to you
Tuonyeshe unaweza ukakaa na watu ambao wamekupinga
and still sit down and talk openly, even if behind doors you're fighting.
na bado mnaweza mkakaa mkaongea wazi, hata kama nyuma ya pazia mnapigana,
But show us that still you can put your differences aside
lakini tuonyeshe kwamba bado mnaweza mkaweka tofauti zenu pembeni na mje kwa ajili yenu.
and come for the country. That's what they are failing.
Hicho ndicho anachoshindwa, na ndio maana naendelea kuongea.
And that's why I keep saying this party is going to get broken.
Hichi chama kinaenda kuvunjika,
It's going to go behind.
inaenda kurudi nyuma.
Any candidate who would have come from this party,
Kila mwanasiasa ambaye anatokea kwenye hichi chama,
his journey in the political field
safari yake katika siasa
is going to be dark ahead.
inaenda kuagiza mbele,
And they are seeing it in a few months to come.
na wataiona kwa miezi michache ijayo,
And some, I told you, they will begin to run away.
na wengine nitakwambia wataanza kukimbia.
Even those you never expected,
Hata wale usiowatarajia
they'll say, no, I'm out.
watasema naondoka.
Am I understood?
Je, naeleweka?
Clap hands for the Lord Jesus.
Pigie Yesu makofi.